Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course kama tunavyojua katika ukurasa ule pale wa Instagram umechafuka sana hizi siku mbili tatu, ni mara baada ya vuta ni kuvuta ambayo ilitokea ya Munalove kuita press ya waandishi wa habari na kufunguka ama kuongea mambo alotokea kipindi fulani cha nyuma katika msiba mtoto wake. Na of course mara baada ya press conference hiyo hapa, I mean, ni mkutano ule wa waandishi wa habari kuisha, tukaona mastaa mbalimbali wamemjia juu Munalove na wengine pia wakimtetea ama wakimkingia kifua. Na of course ambaye ili make line kinoma noma ni ambaye Shishi alimjia sana juu Munalove na kumwambia amekosea, na pia wapo ambao walimkingia kifua na maanisha Mange Kimambi, na alikuwepo katika masuperstar hao ambao alimkingia kifua Munalove. Of course katika ukurasa ule pale wa Instagram, katika pita pita zangu nimekutana na picha moja hivi ambayo kidogo imenihuzunisha hata mimi mwenyewe. Haya ni kama maneno watu wanasema kama Patrick inshallah angekuwa yuko hai ama kabla asingechukuliwa na umauti. Haya ndo maneno ambaye angekuwa anayoongea Patrick, na maneno haya yanasema hivi: binadamu mbona mko hivyo? Kila siku kumkashifu na kumsema mama yangu, mnajifanya na uchungu. Uchungu huo mbona hamkuwa nao wakati naumwa? Nilipokuwa nahangaika hospitalini, mbona sikumuona hata mmoja kati yenu? Ni mama yangu pekee nilikuwa nahangaika naye usiku na mchana, yuko pembeni yangu. Nyinyi mlikuwa wapi? Sasa leo mnajifanya mna uchungu sana. Kama mama yangu amefanya makosa, Mungu ndio atamhukumu na sio nyinyi ambao mnajificha ama mnaficha makosa yenu na kutangaza ya wenzenu. Of course huo ndio ujumbe ambao nimekutana nao katika ukurasa ule pale wa Instagram na umekuwa ukisambaa kinoma noma, nikaona so kesi nao nipate kufikishia ujumbe huu hapa. Of course haya wanasema kwamba ndo maneno ambayo Patrick inshallah angekuwa yu hai angeafunguka ama angeongea maneno hayo hapo. I hope full mwenyewe utakuwa umepata kitu, basi usisite kudondoka katika sehemu ya comment section iliyoko chini ya video hii hapa. Kuna sehemu pameandikwa comment, unadropisha mawazo yako, funguka ama sema neno lolote juu ya ujumbe huu hapa na juu ya watu ambao wanamsakama sana mama Patrick ama Munalove, kama alikosea ama hakukosea, na je wana uwezo ama kitu chochote cha kufanya wamhukumu akati wao pia ni binadamu. Of course utakuwa na mawazo yako, basi usite kudondoka katika sehemu ya comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho na mimi sina cha kusema zaidi. Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. Sisi de uno mia mauchio, yani bye.